Siku chache zilizopita tuliripoti hapa kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa limetokea baina ya Haji Manara na jeshi la magereza nchini Tanzania kuhusiana na ile kauli aliyozungumza katika uwanja wa KMC mara baada ya mchezo ulioisha Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Kuna maneno aliyazungumza ambayo jeshi la magereza lilitoa taarifa na kutolizishwa ama kuonyesha kutopendezwa na kile ambacho kilikuwa kimetokea pale, huku pia likitoa wito kwa wadau mbalimbali na wananchi, likitoa wito kwa wananchi kuheshimu na kutofanya tabia kama hizo ambazo zinapelekea kama hivi kutoheshimu baadhi ya mamlaka. Sasa Haji Manara yeye kuna jambo ameliandika kuhusiana na suala hilo. Kwanza ameandika akisema, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa naomba nirudie tena kwa maandishi kuliomba radhi jeshi la magereza, askari wote walioathirika na sakata la juzi. Hakuna maneno yanayotosha kuzidi neno samahani, ukizingatia hapo awali tulikuwa tunaongea maneno ya kishabiki. Heshima yangu kwa taasisi hii na nyingine za dola haiwezi kuwa na mbadala wa kuomba sana taasisi hii muhimu radhi kwa viongozi wa jeshi na askari wake wote, akiwa ameandika hivyo. Lakini akaandika pale kwa heshima na unyenyekevu mkubwa naomba nirudie tena kuomba hiyo, akiandika hakuna maneno yanayotosha kuzidi neno samahani, kuzingatia hapo awali tulikuwa tunaongea maneno ya kishabiki. Heshima yangu na taasisi nyingi na nyingine za dola haiwezi kuwa na mbadala wa kuomba sana taasisi hii muhimu radhi kwa viongozi wa jeshi na askari wake wote. Asanteni sana, akiwa ameandika hivyo Haji Manara kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Tunakumbuka kwamba kuna maneno alikuwa ameyazungumza pale kwa yule ambaye alikuwa amemwambia atoe gari, na ufafanuzi ulitoa ni kwamba wao walikuwa wakizungumza na Haji ya kwamba atoe gari lake pale alipokuwepo kwa sababu tu wanahitaji kupitisha gari la Tanzania Prisons ili liweze kupita. Lakini Haji kuna maneno alikuwa akiyazungumza na kusema ya kwamba nikinukuu akiwa akisema kuna jambo alikuwa amezungumza kwamba huwezi kutoa amri, akiambia kwamba waandishi pia hawa hapa huwezi kuwapa amri, lakini mwisho wa siku alionekana kuingia kwenye gari lake na kuondoka. Sasa mara baada ya sakata hilo kutokea, tukashuhudia jinsi gani jeshi la magereza lilitoa taarifa kupitia msemaji wake likiandika kwa namna gani halijalizishwa hata kidogo ama halijapendezwa na kile kitendo kilichotokea pamoja na yale maneno ambayo alikuwa akizungumza, huku tukishuhudia maoni mbalimbali katika mitandao ya kijamii kupitia wadau wakiwa wamezungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea, lakini wanasema ungwana ni vitendo. Alichokifanya Haji naye mara baada ya kile kilichoandikwa ni kujitokeza sasa na kuomba radhi, kwa maana kuomba msamaha kwa jeshi hilo la magereza, ambapo kama leo hii amezungumza na kuomba jeshi hilo msamaha, lakini pia askari wote waliokwazika na kauli ambayo alikuwa ameitoa hapa akionyesha jinsi gani naye amekana kufikiria kwamba kweli alichokifanya hakikuwa kizuri, ama maneno alikuwa amezungumza hayakuwa mazuri. Ndio hivyo bwana, tuandie maoni yako katika hili ni yapi?